Ni mshahara wa watu wengi sana wa mwaka mzima, watu wengi wa mshahara wa mwaka mzima.
Wakaanza kunung'unika, wakasema, basi kwa nini kuna uharibifu unaendelea? Hayo ndiyo aina ya mafuta waliotayarisha wanawake kwenda kumpaka Yesu.
Sidhanini mafuta ya nazi, sidhanini vaselini, sidhanini ni yale mafuta unayojipaka wewe, ni mafuta yaliyoandaliwa na wanawake watatu, watu waliopatana kusema tutafanya hivi, tuingie kaburini tukaupake mwili wa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wetayo Jumapili beina kudulukisa. Ila kushuka, ni Jumapili njeri leo. Ni Jumapili mama fulani, ni Jumapili. Mimi nikasahau, nikana na hela kwamba ni Jumatatu. Imekudulukisa.
Hawa wapendwa hawakuwa hivyo, walikuwa na matarajio. Na asubuhi na mapema tumesikia ule wimbo ukisema asubuhi na mapema, asubuhi ya kurauka.
Haleluya.
Hawa hawakurauka waende wakapate ngwe moja ndio waende wakaupake mwili. Hawakurauka waende wakafanye shughuli zao ndio waende wakaupake mwili. Hawakurauka mwanzo wafungue mbuzi na ng'ombe ndio waende wakaupake mwili. Haja yao ilikuwa asubuhi, baada ya siku ya sheria kuisha, waende kaburini.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ni watamani Yesu,
Ni wa thamani Bwana Yesu, ni wa thamani. Bila tambira simuricha Yesu ni wa thamani.
Haleluya! Wakasema tunaenda kumpaka mafuta. Wakajiandaa wanawake watatu wanaenda. Ukisoma kitabu kile cha Marko 16 inasema wakaulizana hapo njiani, tunaenda kweli, lakini nani atakayetufikirishia lile jiwe? Maana kulikuwa kumewekwa mzigo katika kaburi, kuna mzigo wa jiwe.
Haleluya.
Haleluya! Kumewekwa mzigo wa jiwe, na yule anayeweka akaweka akaenda zake.
Haleluya. Najua tabu zikija katika maisha yako, anaweka anaenda zake, wala hatafikiria itakuwaje huyu nimemwekea. Haleluya. Yule mwovu akikuwekea ugonjwa anaweka anaenda zake, asifikirie ataishije huyu mamake fulani. Ni jiwe limewekwa.
Au Yesu Kristo akawekewa jiwe na wakaenda zake. Hawa wanawake wakaulizana, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Lakini tumesoma habari zake ya kuwa walipoangalia hivi, mlango wa kaburi uko wazi. Nataka nikwambie, mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu kwa vyovyote vile, malango ya kaburi yatakuwa wazi kwa ajili yake. Yesu Kristo atatanguliza muujiza kwa ajili yako.
Haleluya. Mtu aliamua kuenda kwa ajili ya Kristo, malango yatakuwa wazi, malango yatafunguka, malango yatakuwa wazi.
Wakaliona jiwe
Ni kubwa mno, lakini mbali na huo ukubwa wake liko nje ya kaburi. Haleluya, haleluya. Nikawa mimi ninaumwa kila wakati nafikiria, jiwe hili labda ndilo litaniondoa hili. Na vilianza huko shule nikiwa college. Basi ubavu tunauma, ubavu unauma, lakini siku moja, siku ya muujiza wangu, nikaketi nyumbani kwangu. Nikamwambia, wewe Ibilisi, nataka mwanzo ujue si hofu kifo. Tena nisukuma sukuma kwa sababu nitishike tishike kwa sababu ya kifo. Si hofu. Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili, Yesu Kristo ana uwezo wa kuniondolea jiwe hili. Na hata asipoliondoa, mimi namtukuza Yesu.
Nakwambia ilipita, nilisaulishwa kama mwezi mzima hivi. Halafu.
Roho ikaniambia, je, unasikia kuuma tena? Akasema, hata sisikii maumivu tena. Kisha vilianza lini? Kitambo sana. Haleluya.
Na vikawa vimeenda. Haleluya! Yesu Kristo ana uwezo wa kuondoa mawe.
Haleluya.
Wakatazama lango liko wazi, hata ingawa jiwe ni kubwa, lakini liko nje ya mlango.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Jiwe ni kubwa lakini limevingirishwa. Limevingirishwa. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo
Mlango wa 28 linasema ni kitu gani kilichovingirisha jiwe? Neno linasema malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, kukawa na tetemeko la ajabu, tetemeko la kuondoa jiwe, maana jiwe ni gumu mno, maana jiwe ni gumu mno, lakini kukaangushwa tetemeko, jiwe linabingirishwa, jiwe linaondoka katika mlango, jiwe linasukuma, tetemeko kubwa likatokea.
Na jiwe likakaliwa na wale malaika wakalikalia. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Anaweza. Oh, anaweza. Yesu anaweza. Oh, tusifunge lugwe. Yesu anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ye anaweza.
Tetemeko likawako na malaika wakalikalia lile jiwe, na hapo kulikuwa kuna walinzi. Neno nasema kwa kuwaogopa malaika hawakuliwa na
tetemeko. Haleluya. Nataka kuambia kitu. Wale walinzi hawakuzimia kwa sababu ya tetemeko,
walizimia kwa sababu ya kuangalia malaika. Neno nasema kwa kuwatazama malaika,
basi wakazimia wakawa kama mufu. Haleluya.
Haleluya. Hawa walipotazama wakaona vijana wawili wanametameta nguo zao, na hawa vijana wakiwa wanashangaa wakaanza kusujudia, wakaambiwa, hey, msiogope, najua
mnayemtafuta ni nani. Najua mnayemtafuta ni nani. Najua mnayemtafuta ni nani. Najua mnayemtafuta ni nani.
Unajua ukifanya kitu kizuri mbele za Bwana, haya maneno yatakutokezea. Yesu atakwambia, najua unamtafuta nani. Umetoa mifugo yako, najua unamtafuta nani. Umetoa zaka zako, najua unayemtafuta ni nani. Najua umerauka kanisani, najua ni nani unayemtafuta. Najua ni nani unayemtafuta. Umechacha na maombi, najua ni nani unayemtafuta. Haleluya. Hata ingawa ni mzee, lakini ndio umekuja
kanisani unalima zile nyasi zisizingire ukuta za kanisa. Najua ni nani unayemtafuta.
Hawa wakasemaje? Usiogope, maana najua ni nani unayemtafuta. Usihofu kitu, maana najua ni nani unayemtafuta.
Unaweza kuulizwa huko njiani, unaenda haya, miana chifu, mnaenda haikuno, mnaenda haikuno, mbona mnapanda kuno mlimani ana chifu? Haleluya. Lakini msiogope kitu, maana Mungu anasema
najua ni nani mnayemtafuta. Haleluya. Unaingia kanisani ukiwa na ujasiri wote, maana najua ni nani unayemtafuta.
Haleluya. Haleluya. Wakaambiwa katika Luka, wakauliza, akaambia, mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Haleluya. Mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ni vizuri kwenda na timing ya Mungu. Ni vizuri kwenda na timing ya Mungu. Kuna wakati hizo shida zinaweza kuambatana na wewe kila wakati,
mpaka Ya hizo shida. Haleluya! Lakini wewe bado mtazamo wako ni kuwa Yesu wako bado yuko kaburini. Ni kweli
Umejiandaa na manukato, umerauka kabisa,
ni kweli lakini malaika wanatupatia ujumbe ya kuwa mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Inatupasa mpendwa, katika nafsi zetu tufufuke pamoja na Yesu. Usije kanisani ukiwa bado moyo wako una ganzi, bado moyo wako umekufa ganzi, bado moyo wako hakuna kineni, bado moyo wako chochote
Kitakachotokezea wewe hata kikugusa. Haleluya! Bado katika wafu, bado natafuta katika wafu,
lakini wakaambiwa
hayupo hapa, hayupo katika wafu, maana amefufuka. Tazameni mahali walipomweka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na malaika akawapatia maandiko ambayo yaliandikwa ya kuwa, angalieni vile alivyoongea ya kuwa yeye atafufuka. Aliwaambia atafufuka, aliongea na ninyi atafufuka. Hamkuyasadiki haya maandiko ya kuwa atafufuka, lakini tazameni amefufuka kweli.
Haleluya, haleluya. Je, unayaangalia maandiko? Je, unayaamini maandiko? Je, unatembea na majira ya maandiko? Haleluya. Wakaambiwa, kumbukeni aliyowaambia. Huyu alisema nawekwa ndani ya kaburi, lakini siku ya tatu mimi niko nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma tu mahali pamoja alafu niache. Some kitabu cha Matendo. Mahendo gahuma mlango 4 fungu la 6 mpaka 13.
Matendo ya Mitume 4:6 mpaka 13. Maandiko yanasema hivi: Na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Matendo 4.
Matendo ya Mitume 4:7.
Yes, endelea.
Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilolifanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri na wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu.
Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Haleluya. Yesu Kristo ni nguvu zinazoleta wokovu ndani ya maisha yetu. Na kufufuka kwa Yesu Kristo kumeleta ujasiri ndani yetu ya kuwa sasa tunalo tumaini, ya kuwa sasa tunaye wa kutumainia. Hawa Petro na Yohana wakamponya yule kiwete pale mlango mzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Wayahudi wakashangaa, mbone huyu mtu ameponywa kwa maneno? Wakawaita Petro na Yohana, wakaanza kuwahojihoji, yule mtu ameponywa kwa namna gani? Je, hali yake ile dhaifu imemwondokea kivipi?
Na Petro akasema, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninyi mlimsulubisha akafa, kisha Mungu akamfufua. Kwa jina hilo basi huyu kiwete amekuwa hai, amekuwa tena mzima, ameinuliwa katika udhaifu wake, amekuwa mzima. Kufufuka kwa Yesu